Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mada yetu ya leo, darasa letu la leo linasema barua ya Mtume iliyowafukuza na kuwaangamiza majini, ama kwa lugha nyingine tunasema tazama maajabu ya barua hii ya Mtume. Ndugu yangu katika imani, darasa hili leo tunarudia kwa mara ya pili tena au mara ya tatu kuielezea hii barua ya Mtume. Na imani katika wale ambao wafuatiliaji wetu wameona katika sehemu ya kwanza na wakaona katika sehemu hii ya pili, ya tatu, na hii ndio ilikuwa ndio sehemu ya mwisho kwa leo. Kwa wale ambao labda walikuwa hawajawahi kupata darasa hili, labda nirudie tu kimukhtasari tu. Ndugu yangu, barua hii ni barua ya aina gani? Barua hii ni kisa kilichomtokea sahaba wa Mtume Muhammad katika nyumba yake. Ilikuwa na mazonge na nitakisoma kisa hiko, nitakisikiliza. Baada ya kutokea mazonge hayo, ndipo alipokwenda kumwambia Mtume. Mtume akamwambia Saidina Ali, akaandika barua ili akaiweke katika nyumba yake. Barua hii ndugu yangu, wewe unanisikiliza, mfuatiliaji wangu, kama ikatokezea bahati ukaipata, alafu ukaenda kuiweka wewe katika nyumba yako, wallahi ladhimu, yani hakuna kitu kibaya kitakachoweza kuingia katika nyumba yako, awe binadamu, awe mnyama, awe mdudu. Ikiwa ni kitu kibaya tu, basi hakitaweza kuingia, na vile ambavyo ndani tayari vipo, basi vitafukuzwa na vitaondoka haraka sana katika nyumba yako, itakuwa nyeupe safi kabisa. Haya mambo ninayokuambia si mambo ya kutengeneza, nitakupa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad kabisa kutokana na barua hii. Na hii barua siri yake nyingine nikupe, hata kama kuna wageni wanakuja katika nyumba yako, pengine miongoni mwao si mtu mzuri, akikaribia tu mlango wako ule, akikaribia tu mlango wako ule, basi kunyanyua mguu hivi kuingia ndani hatoweza kunyanyua kuingia ndani, hawezi Sheikh. Na wewe ukiona hali kama hiyo tu, basi usiseme naye ajua huyu sio mtu mzuri. Inakwenda kwa kubainishia barua hii. Wallahi ni barua ya ajabu sana, na kuna watu niliwapa kipindi cha nyuma katika darasa ya nyuma. Leo inshallah nitatoa ofa vile vile ya watu 30 kuweza kuipata barua hii. Nitakupa namba ya simu ya WhatsApp, utume message yako, nitakutumia barua hii na wewe ndio ukaitumie biidhnillahi taala, free of charge. Free of charge, ili ukaone maajabu na muujiza barua hii kama nilivyowapa watu mara ya kwanza. Sasa kabla sijatoa hiyo barua, sijaeleza, hebu nikupe kisa chenyewe kimekuwaje mpaka kutokana na barua hii. Hii barua kwanza, jambo la kwanza kabisa kwa wale ambao wafuatiliaji wa darasa zetu, hii imesimuliwa na mwanachuoni bingwa wa hadithi anaitwa Imamu al-Baihaqi kwenye kitabu chake kinaitwa Dalailun Nubuwa. Lakini sio huyo tu, ameisimulia vile vile Imamu al-Qurtubi kwenye kitabu chake kinaitwa At-Tadhkira, ambacho wamepokea kutoka kwa sahaba wa Mtume anaitwa Abu Dujana. Huyu Abu Dujana siku moja anasimulia mwenyewe kwenye kisa hiki, anasema shakautu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, siku moja nilikwenda kumshtakia Mtume Muhammad, rehma za Mwenyezi Mungu za juu yake na amani, inni nimtu fi firashihi, kwamba mimi siku moja nilikuwa nimelala kwenye kitanda changu. Sami'tu sariran kasariri raha, anasema nikasikia sauti kama vile sauti za watu ambao wanatwanga. Huyu ni sahaba Abu Dujana anasimulia, nikasikia sauti kama vile sauti ambazo watu wanatwanga. Wadawiyan kadawiya nahli, vile vile nikasikia mvumo kama mvumo wa nyuki. Rafau raasihi, basi nikanyanyua kichwa changu. Fa idha ana bidhilli al-aswad, niliponyanyua kichwa changu basi nikaona kivuli cheusi. Akaona kivuli cheusi, yani pale juu ya paa yake ndani ndio kwenye dari, akaona kivuli cheusi. Sasa akasimama Abu Dujana alipokuwa jasiri ili aende akashike, akaona hiki kinini. Alipokishika basi ikawa vile kama vile kingozi fulani, alafu akaona mweso kama vile mweso wa radi Ule mwesi ukaja ukamuunguza katika uso wake Abu Dujana huyu shekhe. Ile hali ikawa si nzuri kwake. Kwa hiyo palipokucha asubuhi akatoka akaenda msikitini sasa kwenda kumshtakia na kumpa habari hizi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumsimulia, ndio Mtume akamwambia, nyumbani kwako bwana wewe unaishi na viumbe wabaya, kuna jini ameweka makazi katika nyumba yako. Ndio Mtume akamwamrisha Saidina Ali sasa achukue kidau cha wino na aiandike hii barua, ili Abu Dujana achukue barua hii aende akaiweke nyumbani kwake. Ndio pale nikasema barua hii, kama katika nyumba yako ndugu yangu usiku unasikia sauti za ajabu, kama katika nyumba yako ndugu yangu kuna usiku ukifika basi kuna mapaka nafika na kulia katika sauti za ajabu, kama katika nyumba yako ndugu yangu kuna mambwa usiku yanakuja na kulia sauti za ajabu, au kuna ndege wanakuja kulia katika masauti za ajabu, au kuna mgurumo za wadudu usiku wanatembea mfano wa panya katika nyumba yako usiku, ukiweka barua hii habari hizo hautazisikia tena. Na ukiona kwamba habari hizo hazipo tena, jua ule mvumo, wale ndege, wale paka, wale nani walikuwa si viumbe wa kawaida. Na nimeeleza mwanzo kwamba hii ukiweka ndani mwako, hata mtu mbaya ambaye si mtu mzuri, hata miongoni mwa wageni zako, akifika nyumbani kwako hatoweza kuingia katika nyumba yako. Na hili utalipata baada ya kukusomea hii barua. Nitakusomea na nitakutafsiria sehemu ya hii barua, isikilize ilivyoeleza hii barua. Twende nikakusomea. Na nikasema leo nitatoa ofa kwa watu 30, nitawatumia hii barua kwa njia ya WhatsApp. Na wewe nenda kaitoe, kaitie ndani ya lamination alafu weka katika nyumba yako. Kama una vyumba 5, 6, 7, kaiweke tu, wala haina shughuli wala haina ya kusoma. Yule atakayeitaka basi watu 30, utanitumia message yako katika namba yangu ya Voda, na usinipigie wewe, tuma tu message, mimi nitakwambia nitakutumia. Na ukiona umetuma message afu sijakutumia, basi ujue watu 30 wameisha. Namba yangu ya WhatsApp ni 0793 052 052 0793 052 052. Ukinitumia message maana nilipatie barua, si nitakutumia haraka haraka. Na ukiona umetuma message afu hakuna jibu, usinitafute, jua kwamba wale watu 30 tayari wamekwisha. Isikilize hii barua kama ilivyoandikwa sana Saidina Ali baada ya kupewa maelekezo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Ali, sasa andika barua hii. Ali akachukua kidao cha wino akakaa chini, ndo akaanza kuiandika hii barua. Sikiliza maelezo ya hii barua. Inasema, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Hadha kitabu min Muhammadi rasuli rabbil alamin. Hii ni barua inatoka kwa Muhammadi ambaye ni mjumbe wa Bwana wa viumbe wote, ambaye ni mtume wetu Muhammad huyo. Ila man taraka dara, barua hii inakwenda kwa wale waliovamia nyumba, kwa wale waliovamia nyumba. Akaanza kubainisha hapo, minal ghummar, kutokana na yale majini ya kichawi yanayoishi katika majumba yetu, ambayo haya yamekaa kazi yao ni kuwakinga na kuwaingiza wale wachawi waje kufanya uchawi katika nyumba yako kwa njia rahisi. Wazawar, na yale yanayoingia na kutoka. Ila tariku yatariku bikhair, isipokuwa yule atakayeingia katika nyumba hii katika uingiaji wa kheri. Na hapo ndo nikasema kama watakuja wageni katika nyumba yako, lakini miongoni mwao kama atakuwa si mtu mzuri, hatoweza kunyanyua mguu wake na kuingia pale ndani. Atafika mpaka mlangoni, kama nauli atapiga, lakini hautaweza mguu wake kunyanyua kizingiti cha mlango na kuingia ndani, hatoweza shekhe. Na ukimuona mgeni wako amefika na hali yake kawa hivyo, usiongee naye wala usiseme naye, achana naye. Ukimsemesha anazinduka shekhe, wewe ni mtu mbaya, unakuwa umepoa, achana naye shekhe. Hii barua ni hatari sana shekhe wangu, wallahi ladhim, barua hatari hatari sana barua hii. Kwa hiyo Mtume asingesema hivyo hapa, ila tariku ya tariku bikhairi, ina maana kila atakayeingia katika nyumba yako basi barua hii ingempiga na kumuumiza. Lakini Mtume akatenganisha akasema isipokuwa yule ambaye atakayeingia katika uingiaji wa kheri. Ama ba'du, ama baada hayo, fa inna lana walakum fi alhaqi saa. Mtume anaendelea kuandika barua, maelezo ya barua inasema kwamba kwa hakika sisi wanadamu na nyinyi majini na wachawi, ipo siku moja ya kheri ambayo ni siku ya Kiyama. Ikaendelea hii barua inasema, fa intaku ashiku, Na kama itakuwa nyinyi mliomo humu ndani katika nyumba hiyo ni majini ashiku, yani majini mahaba yale, kwa maana barua hii hata wale kina mama wanasumbuliwa na majini mahaba inakwenda kuwatibu barua hii. Yani wewe ndugu yangu Muislamu, pengine unasikiza wewe ni mwanamume, kama mkeo anasumbuliwa na jini mahaba, basi barua hii inakwenda kumtibia mkeo, hataota tena anaingiliwa mke wako baada ya kuweka barua hii. Narudia tena, yani barua hii kwa wewe mama unayesumbuliwa na jini mahaba, basi hutoota tena unaingiliwa kama utaweka barua hii. Au wewe baba ambaye unasumbuliwa na jini mahaba, pengine unalala unaota na wewe unaingiliwa unafanya mapenzi, basi ukiweka barua hii hutoota tena habari kama hiyo, kwa sababu tayari unakwenda kuangamiza na kwenda kuwafukuza yale majini mahaba katika nyumba yako. Ndio maana nikasema barua hii ni silaha kubwa sana. Niliitoa siku za nyuma free of charge, na leo nitaitoa tena free of charge kwa watu 30 inshallah waweze kupata barua hii biidhnillahi taala. Kwa nasema fa intaku ashiku, kama itakuwa majini nyinyi mloka katika nyumba hii ni majini ashiku, au mula, au yale ambayo yanayosababisha maradhi, au fajiran, au majini yale mabaya maovu, basi barua hii inakwenda kuwapiga, inakwenda kuwachoma, inakwenda kuwaunguza na inakwenda kuwafukuza katika nyumba yako biidhnillahi taala. Maelezo haya nimekupa hapa kwa ufupi, barua yake hii ni ndefu. Barua hii ndugu yangu katika imani nimeieleza katika sehemu ya kwanza ya darasa hili, nikaeleza katika sehemu ya pili, na leo ni sehemu ya tatu, na hii itakuwa ni sehemu ya tatu na ya mwisho kabisa kutokana na barua hii ambayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikuombe ndugu yangu katika imani, hii barua kama unahisi we mwenyewe hauko sawa sawa, basi usije ukaiomba hii barua. Inawezekana ukaiomba barua, lakini we mwenyewe ni mchawi, we mwenyewe ni mshirikina, pengine kuna mambo unaifanya katika nyumba yako ya kishirikina, kuna vitu vibaya umeweka katika nyumba yako. Barua hii haikuhusu. Barua hii inawataka watu wale wasafi ambao hawa wanatafuta ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi barua hii biidhnillahi ta'ala inawafaa ndugu yangu katika imani. Kwa leo nimekuletea hii barua nikupe, ili sasa yule atakayekuwa anaipata, basi nimeelekeza tayari jinsi gani anaweza kaipata. Utanitumia message yako katika WhatsApp, bana nataka barua, basi nitakutumia barua hiyo free of charge. Lakini ukiona umeituma message WhatsApp alafu sikuijibu, basi jua wazi kwamba ile idadi ya watu 30 tayari imefika, tayari wameshaipata barua hiyo biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barua hii baada ya kuipata utaiweka katika lamination. Katika lamination, mfano wewe una vyumba vyako vitatu, basi kila chumba weka barua moja. Una vyumba vyako sita katika nyumba, basi kila chumba weka barua moja. Una vyumba vingine saba, yani kwa idadi ya vyumba vyako utaweka barua kutokana na idadi ya vyumba vyako vile ulivyokuwa navyo, ndio utaweka idadi ya barua hii biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, kwa leo tuishe hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo la adhkar na dua biidhnillahi taala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuweze kuyatengeneza na kuyasafisha majumba yetu yale ambayo kwamba yanaandamwa na hasadi ama na vitu kama hivi biidhnillahi taala. Kila atakayepata basi Mwenyezi Mungu ajalie nyumba yake kuwa na ulinzi. Mwenyezi Mungu ajalie amtoe katika hiyo hali ambayo alikuwa nayo na kwenda katika hali iliyokuwa sahihi na katika hali iliyokuwa nzuri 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 kabisa biidhnillahi taala. Niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu hii wasubscribe ili mradi waweze kupata darasa hizi kila wakati tunapokuwa tunazitoa katika darasa zetu na katika vipindi vyetu mbalimbali vya adhkar na dua pamoja na tafsiri za ndoto katika darasa zetu hizi. Na kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa linalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.